Ya ndugu mtazamaji wa Moz Public TV, nadhani hatimaye leo tena tumekutana na mwanadada ambaye kwa sasa hivi anaendelea kunguruma, anaendelea kuchana mawimbi kabisa kufuatana na kile anachokifanya kwa sasa. Huyu ni mwigizaji maarufu, labda ni ataenda kujitambulisha mwenyewe kwa majina. Dada Salama.
Salama,
Ya, kwa majina unaitwa nani?
mimi naitwa Queen Lee.
Ya Queen Lee, asante sana kwa kuitika wito wetu hapa kwenye TV yetu ya Moz Public TV. Nadhani ni mara ya kwanza labda kututembelea na vile vile nia na mazumuni labda kukuita hapa ni kufuatana na kazi ambayo unafanya kwa sasa. Hongera sana kwanza kwa kutendea haki ile karakta yako ya mke wa pili kwenye movie ya Malombe.
Asante sana, nimeshukuru.
Ya hivi watu huwa wanakuwa wanajiuliza sana, hivi kwa nini yule dada anakuwa mtata sana ama alipendelea sana kwenda ku perform labda kushika kwenye ile karakta ya kuwa mtata zaidi kwenye ile movie, ilitokana na nini? Labda ndo hali yako halisi ama imekuwaje hapo, Queen Lee?
Amna, sio hali yangu halisi, sema tu ukiwa mwigizaji na karakta yote ambayo utakayopewa ni lazima uifanyie kazi na uitendee haki kabisa. Sio labda ndo nani hali yangu au hapana, sio kweli, bali tu nitaka nitendee haki, maana naipenda sana sana, ndio maana niliona nitendee hiki kitu haki sana.
Ya hapo hapo, kwa maana unajua muda mwingi tunakuwa tunakuangalia sana, tukikutizama tunaona labda ndo hali yako halisi kabisa, unaona labda we ni mtata mtata sana kivile, maana nishawahi kufuatilia tena ingine movie yako ndio hivyo hivyo. Sasa sijui labda watu wanakuwa ama wale madirector wanakuwa wanakuona kwa muonekano wako, labda wanaona huyu dada ndo anafaa kucheza nafasi kama na hii, ama imekuwaje?
Yeah, lazima wanipe karakta kama hiyo, maana wanajua ndo madirekta wangu wanajua hiyo nafasi kabisa naimiliki mimi. Unaona, lakini sio hali yangu hiyo, la hilo nafasi mimi naitendea haki na nimeimiliki kabisa. Najua jinsi gani ya kucheza hiyo sehemu na nawafurahisha sana watu na madirekta wanafurahia sana. Ndio maana mara nyingi wananipa sehemu kama hiyo.
Ya labda turudie nyuma kidogo hivi, movie yako ya kwanza kuicheza ilikuwa inaitwaje?
Movie ya kwanza mi kucheza na kama sisahau ni Hukumu ya Moyo.
Hukumu ya Moyo ilichezwa kwenye kundi gani labda?
ACDS kama sijasahau hivi. Yeah, ACDS.
Okay, unaweza ukaniambia changamoto moja ama mbili unayokutana nao kwa sasa labda kufuatana na utata wako ambao unaoonyesha kwenye filamu?
Changamoto hizi zikakosa, ni lazima kuwe na changamoto, maana mara nyingi watu wananiambia yule dada hajatulia, yani ile sehemu ina kabisa, yani vile vile anacheza ndo gisi hali yake ilivyo, lakini hapana, hali yangu haiko vile. Sema tu kama ukipenda kitu ni lazima ukitendee haki. Unaona, lazima ukitendee kitu haki, sio labda niweke kwenye nani nasema ah, sitoweza. Huo sio uigizaji na uipendi kazi yako. Na kama unapenda kuuza kipaji chako, wakikupa sehemu yoyote ni lazima uicheze, hata kama hutoiweza, lakini jaribu uitendee haki, kila mtu ajue huyo ni mwigizaji kabisa.
Ya, kuna ile msemo, kuna ka video fulani ambapo kana trendi sana mtandaoni, ile sehemu ambayo una jamaa fulani hivi anaitwa Master T, unamwambia kwamba utambaka. Sasa vipi ile neno kweli au kuionea aibu labda kwa jamii, labda inaweza ikakuonea, labda ikakuelewa vibaya?
Ni lazima jamii ione vibaya kabisa, maana mwanamke hawezi kumbaka mwanaume. Sawa, sasa tulicheza vile, tulitaka tu tuwafurahishe watu, tuwachekeshe watu, watu wapate vibe fulani, waseme ah, huyu dada yani anaweza, lakini hakuna uwezekano mwanamke kumbaka mwanaume. Hicho kinaeleweka kabisa. Mimi nitambakaje mwanaume? Lakini mimi sina chochote cha kumfanya mimi nitambaka, ila tu tulicheza tu, ile ni igizo.
Ya labda hapo hapo labda kuna kundi ama kuna mtu ambaye anaweza kukuhitaji, ama nadhani wewe si nani, sio mwigizaji peke yake wa ACD, uko kwenye kundi la ACDS, lakini kuna mtu ambaye anaweza kukuhitaji, labda unakuwa unafanyia kwa shilingi ngapi labda wewe kama wewe?
I say, yani imeni surprise hiyo hiyo, basi itabaki kuwa siri, maana kwa sasa hivi sijataka kuigiza kwenye kundi yoyote kabisa, na lakini mtu akinihitaji asisikie uoga, ajisikie tu huru, tutaongea hata inbox.
Ya inbox labda, si unajua labda mashabiki wa Moz Public TV wangependa watambue, labda tukitaka kuchukua Queen Lee lazima tuandae kiasi fulani cha pesa, labda inaweza ikawasaidia. Unaonaje kuwasanukia labda hiyo issue?
Ukitaka kunichukua, maana mimi najiamini. Mimi ni mwigizaji mzuri. Tena mwigizaji kabisa. Mimi kongwe, sikuanza kuigiza jana au leo. Mimi ni mwigizaji wa toka awali, bado watu wana perform tu pale Youth Center. Nilianza kuigiza bado kachali tu kadogo hivi, bado nakuwa kuwa ko.
Na hapo hapo kwenye kundi gani hapo ndo ulikuwa unaigiza bado mdogo?
Mimi nilikuwa naigiza kwenye kundi ya Yekon. Ndio. Sasa mtu akijisikia kuja kunibeba, anataka ajue kiwango changu cha pesa ambacho naweza nikamuomba labda. Yaani tunafanyia kama 150,000 hivi. Ukitaka mimi kufanyie kazi.
Okay, asante sana Queen Lee. Nadhani turudie nyuma kidogo. Nadhani we ni binti ambaye unafanya vizuri sana hapa nyumbani, lakini tulivyoangalia kwenye ile listi ya makwini ambao wamechaguliwa kuwa waigizaji bora wa kike, wewe haukuwepo, na japo movie yako ni movie mojawapo ambayo ilikuwa pale ambayo imemwakilisha Gatuswa Nyanga ambayo ni Malombe. Hivi kwa nini hawajakuona labda, ama haukupenda kushiriki ama ilikuwaje, Queen Lee?
Amna, mimi sikupenda kushiriki kweli, nisikudanganye. Mimi sijapenda kushiriki kabisa kwenye hii award. Maana ningependa kushiriki, najiamini sana, ila sikupenda kushiriki. Nataka kwanza nifanye kazi vizuri. Huu mwaka Mungu akibless naweza nikashiriki kwenye hicho kipengele cha kugombea makwini, mwigizaji bora wa kike, au Mungu akisaidia naweza nikagombea mwaka huu sasa.
Yeah, skendo zinavuma kwamba siku hizi mpo location na mnataka mfanye kitu ambacho ni tofauti sana na tunavyozoea hapa kwetu camp. Kwa hiyo kipi ambacho utaambia mashabiki labda ambacho kinaandaliwa kwa sasa?
Mashabiki tu wasubiri kitu kenyewe watakiona. Sitaki kujinadi sana au kujisifu, ila nataka waone wenyewe, washuhudie wenyewe, wajue sisi bado tunafanya kazi na tutafanya kazi. Na sasa hichi kitu kinachokuja, yani kitapasua, sijaiona. Yani lazima kipasue. Kausha sikia kupasua, kitapasua kweli.
Kitapenya.
Yani kila sehemu ni lazima kitawagusa watu. Watu watasema hawa au ni madawa. Hapana tu, ni kujituma. Ukipenda kitu lazima ujitume.
Basi tupe ubuyu, inabidi tusanukie kidogo angalau labda tuelewe ni kitu gani hicho.
Amna, wasubiri tu. Hiyo ni tunataka tuwafanyie surprise. Sitaki kuongea sana au wajue kipi tunakifanya. Wasubiri tu, ni kama surprise, ila nategemea wataipenda na watafurahia.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye siku hizi labda siku mbili tatu labda kinaweza kikakuwepo tayari, ama maana nadhani Malombe ndo imeisha. Kwa hiyo sasa hivi mashabiki wote wanakodolea macho.
Yeah, wao kodoe tu macho, lakini sidhani kama mwezi huu utaisha kabla episodi ya kwanza kwenye umivu tunayofanya ambayo tunaingilia location. Episodi ya kwanza tu kwenye hizi wiki mbili zinazofuatana na hisi tu itakuwa ipo mtandaoni.
Ya labda umecheza tena vile vile mtata, ama labda director alijaribu kukugeuzia labda karakta.
Hapana, hajanigeuzia karakta. Aliona ile karakta nimeitendea haki. Aliamua, yani kuna utofauti tu kidogo, lakini nimecheza vile vile, yani hakuna utofauti sana, ila ni kidogo tu, amebadilisha kitu tu kidogo.
Okay. Labda mtu angependa kukufollow labda kwenye Insta, Facebook nini, labda watu wanaweza kukupata aje na vipi? Una account labda YouTube, labda mashabiki wanaweza kukufollow?
Amna kabisa, nisiwadanganye watu kabisa. Sina akaunti YouTube au Instagram kabisa, sina. Bado ninatumia kwanza hii mitandao ya chini, WhatsApp, Facebook. Ila muda sio mrefu tu na imani nitakuwa na account YouTube na Instagram.
Ya, neno la mwisho kwa mashabiki labda.
Neno la mwisho kwa mashabiki, wasubiri tu kitu kinachokuja, maana hiki ni lazima tunatusua kabisa. Aisee, wasubiri wakae kwenye mkao wa kula tu.
Okay, ndugu mtazamaji wa Moz Public TV, nadhani mmemsikia Queen Lee. Ya, nadhani mmenufaika mengi zaidi na mimi sina budi ya kusema chau, na mlikuwa nami Michael. Asante.